Pana kuangalia kwa matamanio. Wewe angalia mara moja tu basi. Sasa unarudia mara ya pili, mara ya tatu. Nini bwana? Shetani wa mwanamke anakaa usoni na anakaa kwenye makalio, Sheikh. Hatari Sheikh. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-ghaniyu amma siwahu al-muftaqir ilayhi kullu ma ala. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. بسم الله والحمد لله، محمد رسول الله، لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء، بسم الله افتتحت وبالله اختتمت، وعلى الله توكلت، لا قوة إلا بالله. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukawa tumo ndani ya nyumba yake msikitini, kisha basi ikawa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha ni Ijumaa, alafu sisi ni ummati Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni jambo la kusema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tumo msikitini kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, kisha ni Ijumaa, alafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na sisi ni ummati Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Watukufu wa Islam, hizi ni barakat na khairat tulizoandaliwa sisi ummati Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu sisi ummati Muhammad ni umma bora, umma ambao tumepewa kheri ambazo watu wengine hawakupata, kama mlivyosikia khutba. Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam
sallallahu alayhi wasallam na umati wake wamepewa kheri ambazo nyimati zilizopita hawakupewa. Ndiyo maana Nabiullahi Musa alipotuona sisi katika mbao za Taurati alisema kumuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi basatta hadha alkhaira li Ahmada wa ummatihi faj'alni minhum, ewe Mola, kheri zote hizi umezikunjua kwa Muhammad na umati wake, basi na mimi nifanye mmoja katika ummati Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kasahau vyeo vyake vyote. Musa ibn Amran ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, katika wale ulul azmi khamsa, katika wale mitume wenye uvumilivu mkubwa waliotajwa special ndani ya Qur'an. Musa, kuna mitume watano wametajwa special, wanaitwa ulul azmi khamsa, kama vile superstar.
Hawa ni five stars sasa. Five star wa hakika. Watano wametajwa ndani ya Qur'ani. Mmoja wa kwanza kabisa Nuh ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, wa pili Ibrahim, wa tatu Bwana Musa, wa nne Bwana Isa, na watano ni yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni ulul azmi khamsa, lakini kasahau kabisa kama yeye ni mmoja katika ulul azmi khamsa. Anataka awe kama mimi au mzee Mbonde au mzee Shomvi katika ummati Muhammad. Anasema ya Rabbi basatta hadha alkhaira li Ahmad wa ummati, e Mola wangu, khairi hizi zote umeziandaa kwa ajili ya Muhammad na umati wake, faj'alni minhum, basi nifanye mimi na mimi niwe mmoja katika wao, ummati Muhammad. Mungu akamkumbusha akamwambia, ya Musa, ewe Musa, inni istafaituka ala nnas, hakika mimi nimekuchagua juu ya watu, birisalati wa bikalami, kwa ujumbe wangu nilokupa na kwa maneno yangu ninayokusemesha. Bwana mkubwa huyu alikuwa anasemeshwa na Mwenyezi Mungu, anaongea na Mungu. Hiyo ni bahati alipewa yeye, anaongea na Mungu. Hivyo ukiongea na mzee Magufuli unasemaje? Si jambo dogo hilo kwa hapa duniani. Tena unaweza kuwatishia watu kabisa, nyinyi mwaongea na Magufuli. Unaweza kuwatishia watu kabisa. Sasa huyo ndiye aliyemuumba Magufuli na wengine, lakini Mtume Musa alikuwa anaongea naye. Tukufu wa Islamu, Nabii Musa kalimullah anamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Musa, anamwambia fakhudh ma ataituka wa kum minashakirin, basi chukua nilichokupa na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Nabiullahi Musa akafurahi, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akakumbuka neema zote alizopewa kwamba yeye ni bwana mkubwa sana. Na hii watukufu wa Islamu, wakati mwingine unaweza kusahau neema ulizopewa. Hii ni maumbile ya mwanadamu kutamani tamani vitu. Mwanadamu amekuwa anatamani tamani vitu na pupa, anakuwa na pupa. Hata baba yetu Adam alipokuwa anapuliziwa roho haijafika hata kwenye kifua, imeenea tu kichwani, anataka kunyanyuka. Ndio mwanadamu alivyo. Mwanadamu ana pupa, akaambiwa tulia kwanza, mzigo haujaenea. Kwa binadamu hii ni desturi yetu. Innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manu'an illa al-musallin. Innal insana khuliqa halua, hakika ya mwanadamu ameumbwa na kupapatikia vitu hapa duniani. Idha massahu ash-sharru jazua, inapomgusa shari anafadhaika. Wa idha massahu alkhairu manua, na ikimgusa kheri akawa na neema kidogo anazuia, hataki kuwapa wenzie binadamu. Illa almusallin, ila wale wenye kuswali kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hao ndo watu wa kheri. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ndio sisi inshallah. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani una kheri nyingi, na kwa sababu ni wakati muwafaka wa kuzungumzia fadhail za Ramadhani, tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani kama mlivyosikia khutba, ni hadithi ya Mtume ile, sio khatibu kasema, Mtume kasema, katusomea khatibu khutba, anasema lau kama umati wangu ungalijua Miongoni mwa kheri na baraka zilizomo ndani ya Ramadhani, wangalitamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Lakini wengine wanasema kabisa, hata kama sio kwa kauli, hata nyoyoni wanasema ili balaa hili, yani Ramadhani balaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hatari ya shekhe. Ramadhani sio balaa shekhe, ni neema. Wewe angalia mfano wake, inakuwa kama tuko Makka au tuko Madina, katika ile miji mitukufu. Makka huwezi kusikia sauti ya mziki shekhe, wala Madina, wala huwezi kuona watu wanatembea na mini skirt, wasichana wanawake wamevaa vimini wanatembea, huwezi kuona namna hiyo. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani huku kwetu kidogo kuna kuwa na unafuu, unaweza ukasema kidogo afadhali, yani Maka habari kubwa tunazungumzia tu yani kama angalau kinakuja kiji mfano mfano yani. Maka huwezi kumkuta mtu ananuka pombe shekhe. Ile miji mitukufu shekhe, miji mitakatifu, mji aliozaliwa bwana mkubwa kabisa, na mji ule mwingine ndo kalala kule. Sallu ala nabi. Allahumma salli. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah twende tukaizuru nyumba yake tukufu iliyoko Maka, na atujalie tukamzuru Bwana Mtume Muhammad. Ukiingia katika nyumba ile alolala Mtume utaona raha shekhe, na ukikaa pale katika raudha min riyadil janna unaangalia ile mandhari ilivyo, utasema sasa hivi ataamka mwenyewe. Sallu ala nabi. Na pale sharti yake uwe na adabu, ukifika unyamaze kimya, hapana kupiga makelele, ufumbe mdomo wako, unong'one nong'one tuna Mungu. Bwana hapa najua mimi umemlaza kipenzi chako, sasa mimi usinisahau. Umwambie Mungu namna hiyo. Kuna watu wengine wanasahauliwa na Mungu Sheikh. Mungu atunusuru na balaa hilo. Si Mungu Mwenyezi kasema wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, wala msiwe kama wale waliomsahau Mungu na Allah naye akazisahaulisha nafsi zao, ndo kawasahau hivyo. Anakuachia tunaendelea na mabalaa yako. Siku ya kutolewa roho ndo utakiona kilichomnyofoa kanga manyoya. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na balaa kama hilo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na ndani yake kuna khairati. Ndio maana Mtume akasema, sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad anasema Ramadhanu ila Ramadhan, kutoka Ramadhan mpaka Ramadhan, waljumuatu ila aljumua, na kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa, wassalatu ila sala, na kutoka kipindi cha swala mpaka swala nyingine, mukaffiratun, ibada hizi zinafuta kabisa lima bainahunna, makosa madogo madogo yaliyomo katikati yake, idha jitunibatil kabair, endapo yataepukwa madhambi makubwa makubwa. Ukijiepusha madhambi makubwa makubwa, basi ukiswali swala tano, kila kipindi kinafuta makosa yaliyo nyuma yake. Yani kama vile kutoka dhuhuri mpaka alasiri, kutoka alasiri mpaka maghrib, kutoka maghrib mpaka Aisha, kutoka Aisha mpaka alfajiri, kutoka alfajiri mpaka dhuhuri. Yani huku nyuma katikati mle, kama uliteleza teleza viji makosa vidogo vidogo, Allah anafuta. Kazi itakuwa ngumu kama ndo utafanya hiyo mizigo mikubwa mikubwa ya madhambi. Hapo tena inabidi ufanye kazi ya ziada.
Maana kuna watu wadogo wadogo tu wana mizigo ya madhambi kuliko hata watu wazima. Hasa watu wa siku hizi, vijana wa kisasa wana madhambi makubwa shekhe, kuliko hata watu wazima. Na mfano wake mnaona nyewe Waislamu, hata wakati wa Lut, wakati wa Nabiullahi Lut ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, Nabiullahi Lut watu wake walikuwa wana mtu anamfanya mke mwanaume mwenzie, lakini hawakufikia kuoana kama sisi ummati Muhammad. Eti ummati Muhammad anamuoa mwanaume mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe si ummati Muhammad, na mtume hawezi kukukubali. Utamuoaje mwanaume mwenzio? Yaani wewe mfano ndio umemoa mwanaume mwenzio, alafu kaja mgeni, we haupo, ndo aache maagizo tena kwa shemeji, alafu ukakutana naye njiani huko akakwambia basi bali nimemwona mtu mwanamke si mwanamke, mwanaume si mwanaume, ndio nimemwachia maagizo kama nilikuja hapa, mwanaume si mwanaume, mke wangu ndo mwake humo kweli jamani? Subhanallah. Basi tuwe na haya na mbele ya Mwenyezi Mungu. Aibu. Au mwanamke eti anamuoa mwanamke mwenzie, wapi na wapi Sheikh? Kila kitu kina utaratibu wake. Haya yote ni machafu ambayo watu wa zamani wameyafanya, lakini sisi tena tunazidisha ufundi. Na lau kama si heshima ya Mtume Muhammad na mawali wa Mungu waliojaa katika umma huu, saizi hatupo hivi. Mungu anafanya heshima kwa ajili ya mtume wake na anafanya heshima kwa ajili ya mawali wake ambao wamejaa katika ummati Muhammad. Mawali kama sio wewe mimi, kama sio mimi wewe. Mawali ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe mawali wake inshallah. Unawajua mawali? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu mawali, akasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, ni wale ambao wakionekana tu Mungu lazima atakumbukwa. Maana kuna watu wengine ukimwona tu lazima umkumbuke Ibilisi, na kuna watu ukimwona tu lazima umkumbuke nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndo mawali, Sheikh. Mawali ni wale watu ambao dua zao zinajibiwa. Hata alikuwepo mmoja wakati wa Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa mtundu mtundu wa kuhoji hoji vitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza, ya Rabbi, unaweza kunionyesha kipenzi chako yoyote mmoja? Akamwambia, nitakuonyesha. Wewe swali rakaa zako mbili, alafu kaa hapo hapo, nitakuletea huyo mtu. Sio nitakuletea. Wewe ukishamaliza kuswali nenda sehemu fulani utamkuta huyo bwana. Akamaliza kuswali, akaongoza njia ile aliyoelekezwa na Mola wake mpaka kule, akamkuta kidume kimekaa kinatamka kalimatu tauhidi, Sheikh, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alipoona mgeni kaja, kanyamaza, dhikiri yake kastopisha, akamkaribisha. Lakini alipewa maagizo amwambie akishamwona kwamba Mwenyezi Mungu kanituma, anataka nyama ya mtu. Basi kufika pale, baada ya kusalimiana, akajitambulisha, mimi naitwa Musa bin Amrani, mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Bani Israeli na kila kitu. Yule bwana akafurahi, akamkumbatia mtume wa Mungu. Kumwona nafikiri mchezo, kamkumbatia, kafurahi yule bwana. Akamwambia, sawa bwana, basi mimi mja wa Mwenyezi Mungu naitwa fulani bin fulani, mnyonge wa Allah, niko hapa, nimefurahi bwana mkubwa umenitembelea hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu alokuleta. Akamwambia ndiyo, lakini kaniagiza, anasema anataka nyama ya mtu. Unasema anataka nyama ya mtu, nyama ya mtu? Kauliza mara tatu le bwana.
Basi kidume kikavuta kisu chake kikaanza kujikata, kinampa Nabii Musa. Kabla sio nyingi, kasema nyama ya mtu kidogo tu. Yule bwana anatabasamu, anafurahi kusikia Mwenyezi Mungu anataka nyama ya mtu. Anajikata nyama, anatoa kwenye mwili wake chungu nzima, anaiweka pale, itiwe kwenye kitu, apeleke huko alikoagizwa. Nabii Musa akashangaa, huyu mtu si wa kawaida, anajikatakata mwenyewe tena huku anatabasamu. Kachoka Musa, akafunga safari mpaka kule milima ya Sinai. Alipofika akamwambia, ya Rabbi, yule mtu nimemuona, wewe ndo unamjua vizuri, lakini si wa kawaida kwangu mimi, si wa kawaida yule mtu, anajikatakata mwenyewe bwana. Akamwambia, sasa si nimekwambia umwambia mimi nataka nyama ya mtu? Basi ngoja kwanza tuirudishe nyama yake, alafu nitakwambia tafsiri yake. Mungu akaiamrisha ile nyama, nyama rudi kule kule ulikotoka ukakae kama ulivyokuwa. Ikapotea ile nyama. Takbir! Huyo ndio Allah, Sheikh. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. Yani kila kitu Mwenyezi Mungu kakiumba kwa kiasi chake mahsus, na amri yake haiko vingine isipokuwa ni moja tu, kama unavyoona kufumba na kufumbua, Sheikh, kama kupepesa jicho, mara moja tu Mwenyezi Mungu anafanya kitu. Sio watu mpaka wa plani barabara mwaka mzima, miaka saa nyingine nini bwana, halafu anajiita mfalme au rais. Rais Jibril ndo rais wa malaika, na mfalme ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo mfalme wa kila kitu, Malikul Mulk wa Malikal Muluk, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akitaka kitu mara moja tu, sio mimi na wewe mpaka mwaka unafika, miaka wakati mwingine akijawa, kwa sababu hajataka huyo aloumba. Wewe na mimi tunamtegemea yeye. Basi akamwambia Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, wale ndo vipenzi vyangu, idha aradu arada. Mtume anasema inna lillahi ibadan idha aradu arada wa idha aradu arada. Sallu ala nabi. Inna lillahi ibadan idha aradu arada wa idha arada aradu. Mwenyezi Mungu anao waja wake wakitaka kitu na yeye anakitaka hicho hicho, au akitaka kitu Mungu na wao wanakitaka hicho hicho. Yaani hata akimwambia jiue, sikupi pepo wala nijiue tu, mtu yuko tayari kujiua, lakini kwa amri ya nani? Ya Allah. Basi ndo ulivyoona nataka nyama ya mtu, Mungu anakula. Mungu hali, subhanallah, tuseme subhanallah. Mwenyezi Mungu hali, Mwenyezi Mungu hana shida chochote. Mimi na wewe ndo wenye shida. Allah subhanahu wa ta'ala kamilun mukammil, yeye kakamilika na ndo mwenye kukamilisha watu. Yeye hana shida ya kitu chochote. Mimi na wewe ndo wenye shida. Hata watu wengine wanamzushia uongo mkubwa kwamba ana mwanawe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa Sheikh. Mungu awe na mtoto na wewe tena uwe na mtoto, basi itakuwa Mungu tena huyo. Wewe uwe na mtoto, mimi niwe na mtoto, na Mungu naye awe na mtoto. Tuwe na adabu. Mungu hawezi kuwa na mtoto. Tuseme subhanallah. Allah hawezi kuwa na mtoto bwana. Badi'u samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Badi'u samawati wal ardi, yeye ndo mwanzilishi wa umbile unaloliona huko juu mbinguni, mbingu ndo kaumba yeye bila kukopi sehemu.
Ndo anaitwa Badia, kabuni yeye mwenyewe kwa utaalamu wake alionao, kwa ilmu yake kubwa alionayo, kaumba ile mbingu bila kukopi sehemu, bila kuchukulia kuangalia sehemu. Na hii ardhi hivyo hivyo, badiu samawati wal ardhi, anna yakunu lahu waladun, vipi awe na mtoto, walam takun lahu sahiba, hali ya kuwa hana mke. Kwanza Mungu kuwa na mke ni muhali, tuseme subhanallah, subhanallah. Ukimwona mtu anasema Mungu ana mtoto, huyo mtu anavunja heshima, anavunja adabu, anafaa kushtakiwa kwenye mahakama za mbinguni huko. Kabisa, hana adabu huyo. Basi Mungu awe na, wewe uwe na mtoto na Mungu naye awe na mtoto kweli? Umvalishe nepi Mungu kweli? Tuseme subhanallah, subhanallah. Watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi imeteremshwa ndani yake Qur'ani, na Qur'ani imeteremshwa jumla, imeteremshwa jumla kutoka katika Lauhul Mahfudh, mbingu ya saba, ila Baitul Izza, mpaka Baitul Izza, mbingu ya kwanza, kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya kwanza imeteremshwa yote jumla, yani juzuu 30 zile tunazozisoma zimeteremka kutoka huko mbingu ya saba mpaka mbingu ya kwanza. Pale ndo ikawa inateremka kidogo kidogo, ala hasbi alwaqa'i, kutokana na matukio. Likitokea tukio, ikihitajika sura nzima iteremshwe, Sayyid Jibril anapanda, anachukua na analeta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote Qur'ani yote imetolewa huko katika Lauhul Mahfudh, ikaletwa mbingu ya kwanza usiku mtukufu, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Katika usiku wa cheo Sheikh, ndio ikafika hapo usiku wa Lailatul Qadri. Tuna neema nyingi watukufu wa Islam. Anasikiliza Mtume anasemaje? Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama lailatal qadri, mwenye kusimama usiku wa cheo, imanan, hali ya kuwa anamwamini Mwenyezi Mungu, wahtisaban, na hali ya kuwa anatarajia kuandikiwa thawabu, kulipwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Hivyo kusamehewa madhambi ya utukufu wa Islamu jambo dogo hilo? Kama vile mtu aliyokwenda hija. Kama umekwenda kwa hiji wewe kikweli kweli, ukirudi na kwa kama siku umezaliwa, huna dhambi hata moja. Wewe fikiria kitu kimoja tu, wala usistuke. Ule msikiti wa Maka ukiswali swala moja tu, kama umeswali swala 100,000. Kipindi kimoja tu cha swala unaandikiwa thawabu kama umeswali swala vipindi 100,000, Sheikh. Na ule msikiti wa Madina wa Mtume ukiswali kipindi kimoja kama umeswali swala 1000 katika misikiti mingine. Na ile nyumba iliyokuwa kule Baitul Maqdis kule, ukiswali kipindi kimoja kama umeswali swala 3000, Sheikh, katika misikiti mingine. Pale Baitullahi al-Haram Maka ndo nyumba ya kwanza ile ndo nyumba ya kwanza duniani, nyumba ndo nyumba anayoitambua Mwenyezi Mungu ya kwanza, nyumba yake ya kwanza duniani. Ukiswali pale kipindi kimoja tu ni kama umeswali vipindi 100,000 katika misikiti mingine. Sallu ala nabi. Sasa wewe unafikiri pa mchezo hapo?
Pale wanakuwepo makhudami pale, unawajua makhudami? Malaika. Watu wengine wakisikia makhudami wanajua labda vibwengo hao. Hapana, watukufu wa Islam, malaika. Makhudami ni malaika. Mkubwa wa makhudami ni Sayyidu Jibril. Wanakuwepo makhudami pale, wanakuwepo makhudami wa kimalaika, wanakuwepo makhudami wa kijini. Kuna majini wakubwa wakubwa akina Sayyid Shamharush, unawajua? Sayyid Shamharush, Sayyid Barqan, wanakuwepo pale. Basi wewe ukienda pale unakutana na viumbe vitakatifu pale, dua pale zinajibiwa. Mwenyezi Mungu atujalie twende Maka inshallah, japo mara moja, maana mara moja tu ndo sheria inataka hiyo. Kwenda mara 100 mara 500 hiyo tena ziada tu, lakini hija yenyewe ni mara hii katika umri wako wote mara. Alhamdulillah. Watukufu wa Islam, Ramadhanu ila Ramadhan waljumuatu ila aljumua wassalatu ila salah mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair. Ila watukufu wa Islamu, napenda sana kueleza kwamba kuna mambo matano yanaharibu saumu. Khamsatun yuftirna as-saim, mambo matano haya yanaharibu.